Hiki ni kipindi cha kuwa na familia. Yaani nakuwa na familia, yani muda mwingi nakuwa na familia, isipokuwa nikiwa nyumbani lazima nipange vitu vyangu, yani of course unajua tunafanya kazi lakini kuna vitu ambavyo mtu anakuwa anafanya nyumbani kama maendeleo ya maisha.
Na wewe ni jirani yetu Mnyarwanda. Ukiwa Tanzania hapa huwa unapenda kwenda wapi ku refresh mind?
Mara nyingi nyingi watoto wangu wanapenda kwenda swimming pool, wanapenda beach, yani so ni sehemu ambaye napenda kufanya kitu ambacho watoto wangu wanapenda. Na kwa sababu mimi mwenyewe nimetokea huko sehemu ambaye kuna beach, kuna maji, so ni kama ulisi yani.
Na ukiwa nyumbani huwa unamsaidia majukumu gani mama watoto?
Namsaidia kupika kwa sababu pia ni kitu ambacho napenda kupika na kiukweli ni jambo ambalo linanipendeza pia nikiwa namfanyia mke wangu au watoto wangu. Sana sana wanapenda chapati, napenda kuwapikia chapati na vyakula tofauti tofauti.
Tanzania kuna wanamuziki wengi, ni wanamuziki gani unasikiliza sana nyimbo zao?
Mimi kiukweli napenda mziki wote mzuri, lakini kama ulivyoona mimi sio kwamba labda nimecheza hapa kimagumashi, hapana. Mimi nampenda AliKiba kutoka moyoni na nampenda tangu niko nyumbani, sio kwa sababu nimekuja Tanzania. So wakati nipo nyumbani nilikuwa nampenda AliKiba kwa sababu mziki wake ni mziki ambao unanipa utulivu, isipokuwa waimbaji wengi sana, hata Diamond namsikiliza vizuri, na kwa sababu watoto wangu pia wanampenda Diamond. So nasikiliza kila akina Nandy, wakina Vanessa Mdee, wakina yani wote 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 kwa ujumla nawajua.
Muziki gani wa
Mimi mziki wa AliKiba wowote nausikiliza, lakini pia kuna mziki mmoja ambao unanikosha kwake, ya Karimu, kwa sababu ni mziki ambaye ni mzuri sana kupitiliza. Nasikiliza naambia.
Mwisho kabisa, season imemalizika, mkataba wako na Simba ulikuwa umemalizika, nini kinafuata sasa?
Ndio. Mimi sijamaliza mkataba actually, nimemaliza ligi kwa sababu mkataba wangu unaisha mwezi wa 8. So baada ya hapo watu watajua. Lakini kwa sasa hivi na uwezo wa kufanya mazungumzo na timu yoyote, ila bado sijafanya mazungumzo kwa sababu pia tumemaliza ligi nadhani ni wiki iliyopita. So nadhani we still have time to discuss about mkataba na vitu kama hivi.
Shukrani sana.
Haina shida.